Wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi wa akrimna bi nuri alfahmi waftah alaina bi ma'rifati alilmi wa hassin akhlaqana bilhilmi wa anshur alaina khazaina rahmatika ya arhamar rahimin wa 'allimna asrara hikmatika ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udhu billahi min ahli an-nar wad-dhalal bi rahmatika ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin. Inshallah tuendelea na mada yetu ya ahkami tajwid, mada ya kufungia katika ikhfa'u. Leo insha Allah tutaendelea na hukmu ya mim sakina, kutoka katika nun sakina wa tanwin, leo naingia katika mim sakina. Mim sakina na nun sakina kuna vitu vimeungana pamoja. Kwa hiyo kuna vitu vinalingana na kulingana kwa mim sakina na nun sakina wanalingana katika jambo zima la ghunna. Mim ni harfi ghunna na nun ni harfi ghunna. Kwa ndipo tukaipata katika hukumu ambazo zitakuwa zinalingana. Akatuambia almimu sakina lilmimi sakinati thalathu halat. Mim sakina ina hali tatu. Kuna hali inaitwa ya kwanza al-idgham, na ya pili inaitwa al-ikhfa, na ya tatu inaitwa al-idhhar. Lakini idghamu hii, idharu hii pamoja na ikhfa hii inabadilika jina. Kule kuna ikhfa, wengine wanasema ikhfa hakikia, wengine wanaita tu ikhfa. Ukisikia ikhfa bila kutiwa taarifu yoyote au taaqidi yoyote, hiyo najua kwamba ni ikhfa haqiqi ya nun sakina na tanwin. Lakini hapokuja ikhfa kupitia mim sakina, mara nyingi wanasema ikhfa shafawia, idghamu tamathul au idharu ashafawia. Kwa hiyo idghamu shafawi, idharu shafawi pamoja na ikhfa'u shafawi, ina maana ina hukumu yake mbali. Akatwambia al-idgham wa tudghamu fi mithliha bighunnatin kamila idha wajada ba'daha mimun wa yusamma idghaman mutamathilan. Ukisema idghamu almithlaini, idghamu almutamathilaini, hapo wanatambia kwamba inapokutana mim sakina mbele yake ikatokea mim nyingine, hapo anatambia itadighamiwa kikamilifu ile mim. Mimu ya kwanza itadighamiwa kikamilifu kuingizwa katika mimu ya pili, lakini inapotokea idha wajada ba'daha mimun, inapotokea baada ya mim sakina mim nyingine, wa yusamma idghaman mutamathila, ndio sema idghamu mutamathilain, ndio hii nahwu lahum mathal, lahum, kama kwamba ni mim moja, nachukua kwanza unatia pili, kuchukua kwanza kuingiza pili, ndio pakazaliwa kitu kinaitwa nini? Ashadda. Kuelewa kwamba shadda ni kila harfi zinapokutana mbili, basi moja inauliwa inaingizwa katika harfi nyingine, harfi ile inapata uzito, inazalikana nini? Ashadda. Lahum mathala, vile vile lakum ma kasabtum. Hii ni idgham. Na pili al-ikhfa wa tukhfa inda al-ba'i bighunnatin, inafichwa ile mim inapokuwa mbele ya ba, lakini kwa ghunna. Wa tukhfa inda al-ba'i bighunnatin, na inafichwa mbele ya ba ile mim sakina, lakini kufichwa huko kwa ghunna. Wa yusamma ikhfa'an shafawi, na inaitwa ikhfa'u shafawiyya. Kwa nini? Kwa sababu imechukuliwa mim sakina ikafichwa katika ba. Ilipofichwa mim sakina katika ba, tumepata vitu viwili pamoja. Tumepata ghunna ya mim, lakini makhraja ya ba.
Tarmihim, him ni ba la ni mim, him, lakini unapomaliza kutaka bi. Tarmihim bihijaratin min sijil, tarmihim bi. Kwa hiyo imechukuliwa mim sakina ikaingizwa katika nini? Katika ba. Akatwambia wa yusamma ikhfa'an shafawia, inaitwa hiyo ikhfa'u ya midomo miwili au ya mdomo. Akatwambia mfano wake ni tarmihim bihijara, na ya pili wa hum bil akhirah. Kwa tuangalie harfi mbili, tuangalie ba alafu tunaangalia mim. Kwa hiyo mim ili itamkike papatikane indhimamu ashafatain au intibaqu ashafatain, lazima midomo miwili iambatane ndio itamkwe ma. Alafu na ba inapotamkwa lazima midomo miwili ifanye nini? Iambatane, itamkwe ba. Kwa hiyo hapatakuwa pana njia yote ile ya kuweza kuijalia hii mim sakina ikawa ni nini? Ni nun, kama tulivyozoea tarmihim bado haijaba nini mim. Na hapa tuna mlango wetu wa mim sakina, kwa vile mim sakina mwanzo lazima ikamilike iwe m m m, sio? Kwa hiyo mim inadighamiwa katika nini? Inafichwa katika ba. Ndipo tukapata kwa vile haikudighamiwa, imefichwa. Ingedighamiwa mim katika ba, basi ingekosekana ghunna, ingekuwa tarmihim bihijaratin min sijil, kwa sababu imefanya imedighamiwa, na mara nyingi inapodighamiwa ile mudghamun fihi ndio inatokeza lahum ma, hii ya pili. Kuna hapa tarmihim bi ingekuja hivyo, lakini kwa vile inafichwa ndipo ikajaliwa ikhfau yake lazima kufunga mdomo, kwa sababu kufichwa ni nini? Ni harfu ya hii, kwa hiyo inatamkwa wa hum bil akhirah. Tayeb. Halafu na ya tatu akatwambia al-idhhar wa tudhharu nini mim sakina inda baqi al-huruf, mbele ya harfi zote zilizobakia alhijaia za hijaia. Ukitoa mim tapo pamoja na harfi gani na ba, zilizobakia zote, inapotokea mim sakina mbele yake kuna harfi yoyote ile, basi elewa kwamba hiyo inaitwa nini? Idharun shafawi. Akatwambia kwamba watudhharu inda albaqi alhuruf, na hudhihirishwa ile mim sakina mbele ya harfi zilizobakia alhijaia za hijai, wa yusamma idharan shafawia, na hapo ndio inaitwa idharu ya mdomo. Akatwambia naha, mfano amha, kwa hasa ni harfi ya nini? Idhar. Wapo vile vile umtira alaina au amtir alaina, kwa hiyo am ni idhar. Akatwambia ghaira annaha takunu ashadda idharan inda alwawi walfa, pamoja na kwamba inakuwa ile mim sakina kudhihirishwa kwake ni ukubwa zaidi inapotokea mim sakina mbele yake kuna nini? Wau au fa. Kwa nini? Kwa sababu wau ni harfi shafawi na fa ni harfi shafawi. Kwa hiyo ina maana harfi mbili zimekutana, ili uzipambanue vizuri, basi lazima idhari yako iwe kubwa, maana yake iwe nzito. Kwa hiyo utakaposoma mfano wahum fi, wahum fi, ama ikija wahum fi, hum sio mim, mim hum fi, hum fi, kwanza inatamkwa mim sakina, alafu inakuja fa mbele yake vile vile alaihim wa alaihim wala dhallin. Tayeb. Baada hapo tukaja na mlango unaitwa almimu wanunu almushaddadataini. Almim wanun almushaddadataini, mim na nun zote mbili zenye shadda, na ilivyosomwa hapa alivyoandika itakuwa almimi wanuni almushaddadataini, au iwe almima wanuna almushaddadataini, ama almimu wanunu almushaddadatan. Mupo na lugha kija almimu wanunu almushaddadatan, ama almimi wanuni almushaddadataini. Kwa nini akalita hivi atajua mwenyewe, si letu.
Kumbe anatuambia kumbe al-hukmu al-mimi al-mushaddadati wan-nuni al-mushaddada, ndivyo kusudia hivi. Kwa hiyo hukmu al-mimi wan-nuni al-mushaddadatayn, manake hii ni hukmu ya mim na nun zenye nini? Shadda mbili, manake mbili hizi zina shadda. Anatuambia hukmu yake idharu, ni kudhihirisha ghunnataihima hala tashdidihima, kwa kuzijalia ghunna mbili hizo muda ambapo zitakuwa na nini? Na shadda. Hukmu almimi almushaddadati wan nuni almushaddada idharu, hukmu mimu na nun zenye shadda itakuwa ni idhar. Tuambia kwamba ghunnataihima, hali ya kwamba zenye kughuniwa mbili hizo, hala tashdidihima, kwa hali ya kuwa na shadda. Nahwu minal jinnati wan nas, minal jinnati wan nas. Hii itakuwa ni mim na nun yenye shadda. Tayeb, ya pili, innal muttaqina fi jannati wa nahar, almuttaqina fi janna, naona hiyo ina shadda. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa, vile vile lamma sabaru mimma khati'atihim. Kwa zote ni mim na nun zenye shadda. Hukumu yake anatuambia zidhihirishwe kwa kupitia ghuna zao mbili hizo bila ya kufichwa. Kwa huu ulikuwa ni mlango wetu mdogo tu. Hapa tutaingia kilango kidogo dogo pate kutoka kilango ambacho kinazungumza ahkamul mimi au ahkamu mimi jamu, hukumu ya mimu ya jamu. Atuambia yataallaqu hukmu mimi jam'i bima yataallaqu ba'daha, fungamano la hukmu ya mimi jamu ni ile ambayo inapatikana fungamano wa kile ambacho kinakuja baada yake. Wama yaqa'u ba'daha la yakhlu an wahidin min amrayn, kinachotokea baada ya mim jam'i basi hakituacha kuwa na moja ndani ya hali mbili. Atuambia wama yaqa'u ba'daha, na kile ambacho kinatokea baada ya mimu jam'i la yakhlu an wahidin min amrayn, hakituacha kuwa mmoja katika mambo mawili, imma yakuna sakinan au mutaharrika. Kinachokuja baada ya mim sakina, ima itakuwa kina haraka, ima kitakuwa kina nini? Kina sakin. Na tukisema haraka ni tatu, fatha, kasra au dhamm. Kwa hiyo kinachokuja baada ya mimu jamu, mim mwenyewe ina sakin, mim jamu hii. Kwa hiyo ikija moja ina sakin, mbele itakuwa ima kina haraka au kitakuwa kina nini? Kina sakin. Akutambie fa in kana sakina, kinachokuja baada ya mim sakina, maana yake mim jamu ikiwa kina sakin, kana hukmuha dhammu min ghairi sila, hukumu yake hii mim tutaitia dhamm kinyume na kuiunganisha. Lianna al-asla fi mimi jam'i ad-dhamm, kwa sababu asli ya mimu jam'i inapotokea ni kutiwa nini? Dhammi. Kwa ile sakin imepata tu kwa sababu kuna vitu fulani, lakini asli ya mim jamu inapotokea basi ilikuwa ina nini? Ina dhamm. Kwa hiyo nahau hum, neno hum hii ina nini? Na sakin. Unapotaka kuunganisha tuseme vipi? Humul muflihun. Kwa tusema humal muflihun wala humil muflihun wala hum nyingine hum itakuwa ngumu ya. Kwa hiyo moja kwa moja itakuja hu mu. Itakapokuja mbele kina nini lakini sakin, mimul jam'i haitokuwa ni sila na nini sila tuna mbele, lakini moja kwa moja anatuambia kwamba fa in kana sakina kana hukmuha dhamm, ikiwa inakuja mbele kina sakin, hukmu ya mimu jam'i itakuwa ni kutiwa dhammi min ghairi silatin, kinyume na kiunganisha. Lianna al-asla fi mimi jam'i ad-dhamm, kwa sababu asli katika mimu jam'i ni kupata dhamm. Kwa utasema humul muflihun minhumul mu'minun, minhumul mu'minun. Lakini ukiangalia sana ile mimu inakuwa na nini? Na sakin. Ukisimama minhum, kwa ilikuwa hum, Sio humu, lakini hum. Kwa hiyo unapounganisha na mbele ikatokea harfi na sakin itakuwa humu, au humu, humi wala huma, itakuwa humu. Ya pili akatambia ba wa in kana mutaharrikan, na ikiwa kinachokuja mbele kina haraka sio sakin tena, fa imma an yakuna muttasilan, imma itakuwa hiyo mim itajaliwa ni sila, muttasilan biha, maana yake kimeungana na ile harfi au ile mim, au munfasilan anha, au itakuwa imepambanuka iko mbali. Inapokuja mimu jamu alafu mbele kuna harfi na haraka, imma haraka ile harfi ile itakuwa imeungana na nini hii mim, au itakuwa imeachana, maana yake imetofautiana. Sasa akutambia fa in kana muttasilan biha, ikiwa kinachokuja mbele kina haraka halafu kimeungana na ile mim, kana hukmuha adhammu ma'a sila, hukumu yake itakuwa ni kupata dhammi pamoja na kuja nini, kuja sila. Tukisema sila maana yake ni kupatikana fasil inayoingia wao, hii ndio ina sila. Hapo au munfasilan anha la, wala yakunu dhalika, na wala haliwi hilo illa dhamiran, isipokuwa itapatikana mim jamu kuungana na harfi yenyewe haraka itakapokuwa ni nini, itakapokuwa ni dhamiri. Nahau dakhaltumuh, ilikuwa dakhaltum, lakini sasa baada ya dhamhi mim sakin kupata sakin, alafu mbele ikaja harfi na nini ina haraka, alafu pia ikawa katika neno moja, manake imeungana, ndipo ikasomwa dakhaltumuh anulzimukumuha, anulzimukumuha. Unaweza kusoma anulzimukum alafu kumha, itakuwa hapo hujataja wa kwa maana hukumu yake itakuwa nini? Ni sila. Tayeb, akatambia wa in kana munfasilan anha, ile harfi sasa yenye haraka haijaungana na mimi, imefanya nini? Imepambanuka, maana yake imefasil kabisa. Atambia fa imma an yakuna hamzatu qat'i au la, imma itakuwa hii harfi iliyokuja mbele baada ya mim sakin itakuwa ni hamzatu wasli, hamzatu qat'i au harfi nyingine. Sasa fa in kana hamzatu au hamzatu qat'i, fa in kana hamzatu qat'i kana hukmuha ad-dhamm, hukmu ya mim tutatia nini? Dhammi, lakin ma'a silati waslan, pamoja na kuleta sila, maana kiunganisha ile mim itakapokuwa mtu anapita. Wadhalika itbaa lil asli, na hilo limekuja kwa kufuata asli ya mimu jam'i, kwamba asli yake nini? Dhammi. Kama aslafna, kama tulivyokwisha kupita. Watakunu min qabili almaddi almunfasil, na hapo itakuwa ndio upande wa madda gani? Madda jaiz almunfasil. Riwaya gani hiyo? Lakini riwaya ya Warshi. Tusitoke katika maudhui ya kitabu chetu Ahkami Tajwid kupitia riwaya ya Warshi. Hukumu hii ya Warshi peke yake, riwaya nyingine hawana kitu hicho. Atuambie itakapotokea mim sakina, mbele kuna harfi ina haraka na harfi yenyewe ikawa hamza tu qat'i, haijaungana, manake mim jamu iko katika neno na haraka katika neno jingine. Anatuambia hapo sasa, ikiwa ni hamza, mimu jamu itatiwa dhammi. Baada ya kutiwa dhammi itaunganishwa na ile hamza kwa kupatikana kitu kinachoitwa sila, patikana kitu kinachoitwa sila. Kwa hiyo sila hii tunaipata katika kila riwaya isipokuwa kila moja na sila yake. Kule kuna mada sila, inapotokea ha tu baba ha dhamiri mbele yake itokea nini? Ikatokea hamza. Kwa hiyo inakuwa ile ha tunaunganisha, tunasema yahsabu anna malahu akhlada, lakini ukiambiwa usimame yahsabu anna mala, bas unaweza kusema anna malahu la, utasimama katika hali ya sake. Kwa ile kule ni sila na hapa nini? Ni sila, lakini tofautiana harfu. Riwaya nyingine hazina sila katika mim, kwa kuwa nani? Imam nani? Imam Muhammad, Imam Ibn Kathir anayo sila mara nyingi, lakini riwaya nyingine hazina sila. Sasa Hafs na ni Warshi Anatuambia inapotokea mim jamu, sharti iwe ni mim jamu, sio mim sakina tu, la mim jamu, alafu mbele yake ikatokea baada kalima hii, maanake mim sakina katika neno na hamza tuqati katika neno jingine. Ikitokea hapo inabadilika ile sila, inakuwa ni madda jaiz almunfasil. Akatuambia kwamba fa in kana hamzata qat'in kana hukmuha ad-dhamm, hukmu ya mim itatiwa dhammi ma'a silati waslan, pamoja na kuja sila hali ya kuunganisha, wadhalika itba'an lil asli, na hili limekuja hali ya kufuata asli kama aslafna, kama tulivyokwisha kupita, watakunu min qabili almaddi almunfasil, nayo ndio itakuwa katika njia ya nini, ya madda jaiz munfasil. Fatumaddu sittu harakati la ghair. Kwa Imam Warshi madda jaiz munfasil itakuwa haraka ngapi? Haraka sita, hakuna chingine. Mfano nahwu anzartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Sababu yasemi andhartahum, yeye anasema andhartahum, andhartahum am lam tundhirhum. Sasa ile kule itakuwa min qabil madda lazim. So baada harfu madda pametokea harfu na sakin, kwa itakuwa madda lazim, na hapa moja kwa moja andhartahum itakuwa madda jaiz al-munfasil. Tayeb. Akatuambia vile vile khairul lakum in kuntum khairu, sio khairun, khairu tarqiq. Yeye huyu imam ana tarqiqi nyingi. Khairul lakum in kuntum. Akatwambia vile vile wa in lam yakun almutaharrik, na kama haikuwa harfi ya mbele na nini ina haraka. Wa in lam yakun mutaharrik hamzata qat'i, na ikiwa haikuwa ile harfi ya mbele yenye haraka haikuwa nini hamzata qat'i, maana yake imekuwa harfi nyingine, sio hamzata qat'i. Anatuambia kana hukmuha al-iskan, hukumu yake moja kwa moja ni kutia nini? Kutia sakin na hau. Anatuambia hum yuqinun wadrib lahum mathala, yani pambanua ika mbele kuna nini? Hamza taqati. Lakini ikiwa sio hamza taqati, basi hukumu yake itakuwa kama wengine. Kwa huo ndio ufupi wa mada yetu ya leo, isipokuwa hapa pana talkhisi ndogo ambayo kaleta akatuambia al-khulasa mimul jam'i, anatuambia waqi'atun qabla sakin, anatuambia tudhammu min ghairi sila, inatiwa dhammi kabla ya manake kuliko manake kinyume na kuungwa. Mfano humul muflihun. Akatwambia waqi'atun qabla mutaharrik au waqi'atun qabla mutaharrik, yenye kutokea kabla ya haraka. Akatwambia munfasilan anha, ipo ile ambayo imepambanuka nayo. Akatwambia pambanuko lenyewe hamzatu qat'i tudhamu ma'a silati bimiqdari 6 harakat, ikiwa ile fasl ni hamzatu qat'i, basi hapo mim sakina itatiwa dhammi pamoja na kuunganishwa kwa kupitia haraka ya ngapi? Haraka zake sita. Khairul lakum in kuntum ta'lamun. Akatwambia muttasilan biha tudhammu ma'a sila, itatiwa dhammi pamoja na sila ambayo imeungana. Akatwambia mfano dakhaltumuhu. Akatwambia vile vile huku ikiwa ni sila hamzatu qat'i ghair hamzatu qat'i, harfu nyingine. Akatwambia hapo inakuja zake tusakkan, inatiwa sakin, hum yuqinun, kama vilivyokwisha kutangulia mbele. Kwa kifupi wa mada.